Natia video, mnaona video, nasikia nafurahia sana. Marafiki zangu, please, tumia marafiki, jiabonner, aime video, like, partage, commente, juu tuweze kuendelea vizuri. Najua marafiki zangu mko wazima na sisi tuko wazima kwa jina la Yesu. Yesu ni Bwana na tuchunga usiku na mchana, endelea kutulinda na sisi tunamshukuru Mungu. Kulala kuamka si kawaida, mara nyingi nasema kulala kuamka si kawaida, lakini ni utukufu toka kwa Mungu. Tunamshukuru Mungu kwa yote. Namshukuru Mungu kwa kuendelea kutulinda usiku kama vile mchana. Mungu aendelea kutupigania yale tunaona hadi yenye hatuone, tunajua Mungu yuko upande wetu. Tunamshukuru kwa yote. Marafiki zangu nawapenda sana. Wakati unapata video, tafadhali please like video, aime video, partage, juu tuweze kuendelea vizuri. Ingawa ni mara yako ya kwanza unaweza huyu ni mama, mbona sijawahi kumuona? Ni mie au Gisele Bio TV. Kama unasikia Gisele Bio TV ni mie. Ingia kwenye channel yetu, kwetu kabisa kuna mambo mazuri sana. Ingia kabisa kule, kuko makusa mzuri sana, utakula vipi, utaendelea vipi juu santé yako iweze kuwa vizuri. Ukipenda kabisa kujua kukula vile Gisele Bio TV analeta machakula yenye mnaona pale, antuka santé yako itakuwa stable. Mnaona mimi santé yangu pule mama iko stable, nasikia namshukuru Mungu. Ingia, hautakuwa déçu. Na kuita kabisa hautakuwa déçu. Ingia kwenye channel yetu ili tuendelee vizuri. Marafiki zangu, bila kukawia, nakuja kwa siku ya leo. Nikiwaza mara nyingi wakati napita hapa, tunaongelea sana sana ni vitu ya CONGO. Kila mtu anajua vile nchi yetu iko natembea. Kila mtu anajua vyenye viko mupe yetu. Pour le moment mwanatiwa Kongomani yote anajua situation yenye iko mupe yetu. Nakuja kwa siku ya leo, sitasema mingi leo, itakuwa kama vile mawili matatu tu. Tunaingia kwenye sujet yetu. Mbele ya yote marafiki zangu, nakuja kwa siku ya leo. Nakuja kabisa kwa siku ya leo, surtout juu ya Kagame. Kagame anatafuta Kagame sio anataka nini? Kagame amefika mwisho, iko anaanza tembea kabisa na mpepeo inaweza kumtia chini, lakini hatulie. Unaona, unasikia kila mtu ashasikia venye Kagame alisema. Ase Felix alikuwa anaujisha pizza Belgique. Sasa Kagame anaingia mu vie privée, haiko tena munani ya kipresida, haingia munani mu diplomasia ya kipresida. Anakuwa sasa mu vie privée ya vie. Kila mtu iko na passé yake. Marafiki zangu sasa vile mena, kila mtu iko na passé yake mu vie. Leo na kesho mnaweza niona Gisele Bio TV ndio nasema, mbona alikuwa anafanya video pale? Mbona hivi na hivi na hivi? Koma Lui amekuwa hivi na hivi. Koma ameshanje, koma maisha yake. C'est la vie. Maisha muko kupanda na kushuka. Na yenye Mungu anakuandalia hawezi elewa pana. Unaweza jiona vile huko wewe kunasema koma mie niko hivi. Lakini yenye Mungu anakuandalia hawezi kuielewa. Tunajua ya leo, ya kesho hawezi kuielewa. Unaweza lamuka leo uko maskini, kesho nalamuka uko patron. Njo miracle ya Mungu. Sasa Kagame yeye hayo kama Mungu anabadilishaka kwa dakika na kwa siri. Kagame ashakosa seme nini? Antuka Kagame mimi namregrette sasa, mimi namshangala. Ni president ameisha mubaya. Asila penza asili mabe. Kagame ole wako. Ikala chini utulie. Yu umefika mwisho na ujue vyako vimeishia pale, umeshindwa. Esheke ulishashindwa. Tushapata victoire, victoire ni yetu. Tulishakuwa washindi. Lakini Kagame, oh Felix alikuwa anaujisha pizza Belgique. Felix alikuwa na livre pizza. Sasa we Kagame, na ulikuwa unafanya nini? Na we mwile maepoke mbele ungia kukukipresida, na ulifanyaka nini? Kazi yako ilikuwa ni kuua tu, ulianzaka mwanga damu akosa hata kutokea mwanzo, kama ulikuwa kama na kenza kama 18. Njoo wakati ulianzaka mwanga damu na mpaka leo hauyachoka. Omweta Felix pouvoir yake haiko ya kusema aliingia oh alimwanga damu. Felix me mara nyingi nasema na mwaneza nisikia mubaya, neza nisikia mubaya, na mwatanisikia mzuri atanisikia mzuri. Felix Mungu njoo alimutuma pale akigomboa inji na inaonekana wazi, lakini wakongomani wengine hawaelewe. Hawaelewe. Rwanda alisema hivi, ndio. Rwanda alisema hivi, ndio vyenye biko mwakili yao tu. Sunaona Kagame. Sasa utasema Kagame naye wakati yake zamani alikuwa anafanya nini? Sunaona kama alikuwa anaisha mayai.
Akosa hata ilikuwa mayai na mayai iko saa kujishaka. Kazi yake ilikuwa ni kuua tu. Juu yeye manake ni ule utasema ni kata kata. Maisha yake yote ya zamani yote ni kata kata. Na mpaka leo hayachoka. Sasa mnaona vile amekuwa kwa sasa, marafiki zangu, wa ndugu zangu wote mtanifuata. Mkiona Kagame iko vile, iko agité sana. Damu ya watu yote, manake damu ya Wakongomani nyashamaliza ndio niko naenda sasa ilisha, manake anayumba mpaka Kagame anakosa amani. Mpaka iko sana usingizi haiko analala. Hana bezoa kulala tena. Juu iko agité. Damu ya Wakongomani nyalimwangi na mkosesha amani. Damu ya Wakongomani nyalimwanga manake usiku na mchana anakosa fanye nini? Njo anakuwa manake maneno maneno na benye haizi sema na bisemo nasema Seigneur, u president kichwa imeruka. Pambebe akosa hata kubanani kubatu babenda bazimu bamchunguze mzuri. Samuel atafanya na vitu vya bezi wezekana alisha ruka, me watu habaelewe. Yafaa bamubebe fasi ya benda bazimu. Bamupime mzuri juu kichwa yake haiko tena normal. Nashukuru kwa wote kabisa, wote wenye bali manake wote wenye bana wote mimi nashukuru wale wote wenye bali murepondre, aliwazia hakuna matamurepondre, lakini seba Kongomani tunamurepondre. Hauna droit ya kuingia mu vie privée ya Felix. Jua nini Felix ya kuingia mu vie privée yako kutokea zamani? Koma unaingia mu vie privée ya Felix? Hauna akili. Hauna akili. Uko president kabisa mwenye tunaweza sema umeisha mubaya. Itika défaite. Usingie mu vie privée ya business ya zamani, hapana, ya maisha hapana. Tuko Bulaya, kila mtu anayua Bulaya, hakuna kazi ni kazi. Hata kulivrer pizza, hata kulivrer chakula kumulango ya mtu fulani, njoo via Bulaya. Sasa una ikamata, hapana. C'est la vie. Wakati Mungu atakuinua hawezi elewa. Sasa wakati uliingia pale ukipresida, haukuingiaka kusema wewe uliingia pale kabisa ilikuwa ni Mungu ndio alikuingiza pale, hapana. Uliingia pale ni damu ya watu ulimwanga mpaka. Na njo vile mpaka leo damu ya Wakongomani inakukosesha amani, na njo vile kwenye huko umeshakosa amani kwa maisha yako, na njo vile vile utakufa kifo ya umbwa. Kagame. Kagame angalisho, tulia. Siku na tulia, kitendo kwenye umetendea sema Wakongomani 30 ile natosha. Ingekuwa mwingine angenyamaza sakimi anasema banduku depuis nilianzianaka na Wakongomani, mbona na balinitolere? Sasa pour le moment yako inaisha. Ikala kimya. Tunabangoya Angola sasa le 17 le 18 ya feri inaisha, tunakata mikataba ya mwisho ile mwanjo yenye kuwa mkichwa yako. Sasa na chose grave, una Barwande marafiki zangu. Barwande habatafika. Mnaweza batafika. Habaitikake défaite. Hivi habatafika. Kama hamufike tutasema oh, kumbe nyie tu hamuko watu wazima. Tuko tunabangoya Angola. Sona Kagame alikwepaka, tutaona tena kama hii turu mtakwepa. Mkekwepa hii turu maro hapana, njoo utasema mara hiyo Yesu. Hii turu yafaa mnafika Angola. Tuko tunabangoya pale. Sasa watu ukosefu ya akili, Felix, amesema ba négocier, ameambia ba M23 fa bana négocier. Yenjo ameambia ba M23 ba négocier. Yenjo amesema ba négocier wapi? Felix hana besoin kusema ba négocier na ba M23. Utanégocier na bandi mwenye amekumalizia watoto? Hapana. Utakuko munyumba bandi anakia kumalizia watoto, anabeba na vyote vyote vya munyumba. Kisha nyumba namuita, mwenzangu kiko tunégocier. Ni kumuogopa, ni kufanya nini? Haizi négocier naye hapana. Chole marafiki zangu, Ukagame haiko mtu mzima pana. Manake pour le moment mendeza sema étape yenye iko amo iko msiku zake za mwisho. Na siku zake za mwisho kama haanguke kabisa mupepo peki na muyumbisha tu anaenda, mwingine ndio mwenye atamkata shingo sasa. Juu anamaliza mbaya. Sasa unaona problème ya Barwande. Hao walikuwa nasema kutokea zamani, sie tunakuwa kufro, hakuna mwana tuwaka, sie hatukufaki, sisi tunawaka Bakongomani. Mara hapa hii juzi tuliwaona muko mnabebana kumigongo sawa masaki balisha bakomola, bana batwanga mpaka jua mtaki kuitika défaite, mtaki kuacha pei ya watu. Bali bakomola mpaka muko mnabebana saa mifuko ya maharagi, mifuko ya mafarini. Marosi mwisha itika défaite, mutoke mwende.
Mutoke mwende. Hatuna besoin yenu. Mwende, twakowa, tunachoka. Mwende. Yenye mumisha uwa na mpaka leo mungali munaua, mwende mutuachie Kongo yetu, mutuachie na amani. Tunataka kimya. Hatuna besoin yenu Barwande. Kwa nini hamutaki kuitika défaite? Hatubataki. Hamutakaza watu bakwe na nyena, watu hababapendi, hapana. Hatubapendi. Sasa chose grave, bakongomani wengine nao wenye habana akili, habana akili maanake mpaka mipeke sababu minako anajiuliza aba bakongomani vraiment wenye bako na appuyer Barwande ni watu balitokeaka mubisima vya wapi? Ni watu balitokeaka kabisa kama utasema munjia gani tunakosa. Me wengine nakosa vile biko banabapatia pwa. Biko banabapatia pwa. Oh my God. Batu banatumaliza, me mko munabapatia pwa, mko kuma intérêt yenu. Ni vitu vya huzuni. Mara nyingi wakati nasema na mwingine, kuna wakati mwingine anaweza sema mama Gisele unakosa. Hapana. Kiba ametutendea iko kitu cha kufurahisha, hapana. Ni vitu vya kutukwaza, tena ni vitu vya kutuvunja nguvu. Ni vitu vyenye mpaka we mkongomani unaweza sema antuka sita kulaka na Munyarwanda, manake na sitamkaribiaka tena. Juu kenye bametutendea. Hapana. Nakunya kwanza mai les amis. Kenye bametutendea, kisha nyuma tuendelee kutolere, tutolere tu, tutolere tu mpaka mwisho gani? Hapana. Tushimame. Kila siku nasema tushimame, tushimame wima. Victoire iko kwetu, tunaenda maliza salama. Tujipiganie, tujililie vile Yesu alisemaka, mujililie na watoto wenyu msinililie. Na sisi pour le moment tunajililia na watoto wetu na inji yetu. Inji yetu inakombolewa. Inji yetu afina kombolewa. Ona vile basha kamata batu pale Mugoma en otage, manake batu habana vya kusema. Bandugu bako pale mpaka sasa banaitako pe kuna bakufia huruma. Manake banakamatiwa sama nyama. Na ndasema tafadhali nyama juu nyama na wawa ninakuliwa. Lakini batu biko mupea banakuwa sa vile bafungwa. Na mwenyeko mupea batu hawezi kamatiwa vile hapana. Me batu biko mupei yabo banakamatiwa manake siyue mtu anasema nini. Hana droit ya kutembea na bakimona na telefone, hana droit kutembea 18h, hana droit, manake inakuwa sa vile ni mfungwa. Sasa tutaendelea vile tu na wengine wanafurahia. Hapana. Hapana, hakuna maneza furahia ile, hapana. Kila mkongomani leo ayue na watoto tuko nabo, tuko tunabambia vraiment. Hiki kizazi hiki ni kizazi kia nyoka, manake kizazi kia Yuda. Ni kizazi kia Yuda. Jua mzazi pour le moment yafuna ambia mtoto wako uko na komala, manake usishirikianake na Mnyarwanda. Usikulake na Rwande. Njo vile tunaanza senye watoto yetu. Juu kenye mumetutendea? Hapana. Mko watu babaya sana. Hamuna shukurani ba Rwande. Tulibakaribisha Mkongo na ukimya, lakini ona nyuma ke mnatutendea sasa. Sasa nyuma, oh, akose mtoto wangu anaweza ongea na mtoto wa Rwanda, mtoto wangu anaweza olewa na Rwanda wala kuolewa. Ni kizila. Pour le moment ni kizila. Juu hamuko batu. Hamuko batu hapana. Muko kizazi ndeza sema ni kizazi unakosa hakinge pashwa résister mu dunia ya Mungu. Ni kizazi kichafu sana, kibaya. Munamaliza bakongomani kabisa, munajisikia muko bien, muko à l'aise. No, hapana. Ni vitu vya kuogopesha tena ni vitu vya kutisha. Ona vile watu biko banalia usiku na mchana. Bakongomani banafanya hivi. Watu wamekosa amani mupei yao. Lakini sasa nyuma wengine bakongomani benye habana biwerewere biko banasema nanga, nanga. Nanga. Mimi nasema mama niko nasema siku napenda nisikie hata historia ya Nanga. Historia ya Nanga ndeza penda tu tusikie Nanga balimukata shingo. Nanga balimumaliza.
Bawazalendo mfanye nguvu yote kabisa, bawazalendo mfanye nguvu yote, Nanga na Bertrand Bisimwa na bawili Ngoma na wale ba Makenga bote mubamalize, basiishi hapana. Juu kenye banatutendea, kenye bametenda mu Nord Kivu na mu Sud Kivu. Oh no. Ni vitu vyenye vinaleta huzuni, vitu vinasikia wewe peke roho unasikia roho inaweza toka hata. Sasa tuendelee vile tu, tuendelee kutolérer tu. Hapana. Tukamate hatua. Tukamate hatua. Hatuna tena besoin ya kuikala nabo, batoke. Batoke. Ona Kamerhe. Kamerhe bandugu bote bameisha. Mungu wangu. Tena mimi naenda sema kubia Kamerhe Seigneur. Kamerhe kila siku mara nyingi nikiongea Kamerhe njo Kamerhe. Ona Kamerhe alishindwa hata kupatia bandugu pole mueste mu Nord Kivu, watu waliisha. Lakini njoo unaona alipanda Israeli, njoo ule anaenda Israeli, njoo ule anaenda vala kama ni mamitama ya kule Israeli anaenda. Ah, Yesu wangu. Mama mama mama. Kamerhe njoo ule anaenda Israeli. Anaenda kubale walikufaka kule Israeli, njoo Seigneur. Aba bakubwa ba Kongo vraiment ni batu bazima. Paka wepe kunasema Yesu, siawahi konaka hivi maisha yangu yote banduku, ni vitu vyenye mtu konaona, ni vitu vyenye unasikia vinashangaza. Wepe kunasema Yesu, dunia gani ingine, monde gani ingine inapita kama vitu vya hivi na kila kitu kinakuwa toléré. Yesu, hapana. Paka nasema hapana. Kuna kwa vitu vingine ndio haiko kusema oh akose bako people nachukia kila opposant hapana, wala kila mkubwa wa mumaparlement hapana. Vitendo yenye njiko naacha population na bachukia. Mukisha kuwa na vitendo vibaya vya kwenda mnawisha bakongomani, hakuna mwatafurahi venye mko mnafanya hapana. Hapana. Juu venye mko mnafanya habilingane na vile people inapashwa ishi na nyie hapana. Ni vitu vyenye manake wewe kunasema hawa haiko batu bazima hapana. Mumapays étranger njo bandapatia kinywa kukohola. Meona vitendo vye vimepita mueste. Ona gi batu bameisha manake kata kata maliza kabisa, vunja vunja kumaliza na bagonjwa mu mahopitali kwenda kubasakaje. Lakini musikia Kamerhe na kohola jamais. Lakini njoo ule alienda vala mitama kule Israeli. Tutasema nini? Mungu wa mbinguni yeye peke abashughulikie tu. Mungu yeye peke frappe yake shuke juu baba bakubwa ba Mkongo benye habataki peuple kwake bien. Kazabu ya Mungu ibashukie kabisa, bapate frappe ya Mungu paka hapo peke batasemaka ndiyo. Hii wakati yenye tuko ni wakati ya Mungu, ni wakati yenye Kongomani yote ameyua, kumbe hatupashwe vivre hivi tena, kumbe hatupashwe endelea hivi. Sasa mutapita, mutashinda, munambriaka batu tu, batu baishi yenye munataka tu, peuple leo siishe maisha yenye nataka pana. Mujipiganie bakongomani, mujipiganie. Lakini mkasema tu tunangoya tu Kamerhe ndio atasemaga, tunangoya tu Bemba ndio hapana. Hapana. Wanasema kama alifanya mzuri tumshukuru. Muone gi Bemba natumika pour le moment. Bemba kabisa natumika, nenda maprovince na maprovince kurecruter basoda. Antuka Mungu amubariki na Mungu ampatie nguvu na Mungu amuprotéger kote kwenye iko napita na madui. Mungu amchunge amlinde. Njo vile batu banakuaka. Lakini pe itakuwa agressé, wengine banakuwa sa vile isanfu. Habangaike na kitu manake hapo biko tu biko mafu mafu. Vibaya vifike biko banangalia na macho tu. Tumebajua ituru. Ituru tumebajua mpaka tunasema Mungu wangu. Aba batu habiko banaona venye biko vinapita. Kuua biko banaua habibambie kitu habashituki hata. Mimi banaikamata normal. Banaikamata normal. Na njoko nasikia banakize Bemba. Bemba naye mbona aliwaka zamani, mbona nalifanya ile ni passé vile vishapita. Hatutakize vile vya Bemba alifanyaka zamani. Ndio aliingia kama rebellion. Mais vile vishakaisha. Lakini pour le moment acte ya amefanya longonya papa Bemba. Antuka na kutupia mafleurs. Acte unafanya ni acte ya mzuri sana. Mungu akubariki. Uendelee vile.
Sasa wengine hapo habataki wa kukoa, mwana tafuta kia alikia kabisa mzuri, watu wanaanza mpiga maibu. Tulishabaelewa. Pour le moment jamais. Pour le moment hatutaitikia, hatutabaitika tena na ile akili yenye iko bête vile, hapana, ya kuua pays. Hapana. Wakongomani yafaa tunakuwa prudent, yafaa tunafanya angalisho. Ona vitendo vyenye viko vinatendeka Mkongo, hatutapakala mafuta jamais. Yafaa kudénoncer. Yafaa kuendelea kudénoncer mpaka baba Banyarwanda batoke Mkongo. Mpaka kabisa na wa mwisho tuone njoo ule amepita ameenda, njoo tutanyamaza. Lakini kama hatuyaona venye balishaenda kabisa, mwingine yote banatoka banaenda tuna ndio bameenda. Njoo tutanyamazaka kimya. Lakini kabla tu ya balienda tutaendelea kuongea tu. Kama ni watu mbili bataliona, kama ni tatu, lakini ndadénoncer tu. Taendelea kusema. Hatutanyamaza kimya, hapana. Hatuna raha yoyote mupei yetu, hapana. Yafaa dunia mzima ijue kabisa, na dunia mzima ishajua Kagame ndio ametuagresser. Kagame ndio alianza uwa wakongomani kutokea miaka na miaka. Hayachokaka tu mpaka leo. Lakini kila kitu kinakuwa na mwanzo na mwisho. Msiwazi yake tu mara moja, kumbe tu Kongo itaendeleaka vile tu wakongomani wataendeleaka kuuawa, hapana. Damu ya watu yenye mnamwanga miaka na miaka, pour le moment inasema fini. Inatosha. 30 haiko hapa, hapana. Na mtoto wa 30 leo kabisa ni baba mzima, mama mzima, iko na watoto. Lakini watu wanakufaka tu, watu wanakufaka tu, na watu waendelee kuikamata tu normal normal. Hapana. Hapana. Hii ni wakati ya Mungu. Ni wakati ya Mungu, kila kitu kina wakati wake. Hapa tuko msifle ya mwisho. Tuko msifle ya mwisho, tunaenda kula kwa maprina ya Kongo. Nawashukuru sana marafiki zangu. Nawapenda sana. Nawapenda sana. Nawashukuru watu wananifuata. Nenda ongea. Si munaona huyu nani? Wakati yote mie wakati yote wakati tunaingia, watu mingi wanaoka nasema Mama David mbona unakuwa na Mama Gisele Bio TV, mbona unakuwa na nani na papa? Si unaona basango. Basango wanafanya nguvu yote, aseme biko bana prepare njia ya president mwenye atakuya. Sasa president mwenye atakaingia ku pouvoir ni nani? Asa biko wanamutengenezea njia afike kabisa, kila kitu kiko bien. Sasa nani mwalibatuma mwende mtengeneze njia ya president mwatakia? Na ni president gani mwenye atakuya? Unaona kama wale basango ni balozi. Ni balozi. Na nyama Kristo benye mungali mnaenda kula makomunio mu eglise wale banani ba cardinal antuka. Ndasema wokovu yenyu mko mnayaribisha bure. Wale haiko watu ba kushiriki napo, hapana. Watu biko wanaua pei kabisa, mnabapatia plus. Ni watu bako kuentereza abo tu. Pale biko banaomba Mungu, Kabila tena arudie banduku, Shina Rambo arudie, Kanambe, Kanambe, Kanambe. Juu ya nini? Bote ni babandi, bote ni bauaji, bote ni bamwizi. Banapenda tu Kanambe, banapenda tu Kanambe. Hey, Yesu. Nani mwatatakaka tena Kanambe? Mara nyingi mimi nasemaka hapa. Kanambe alikuwaka nani? Kanambe alikuwaka mtu gani? Vitu vya vita isha Kanambe aliachaka Mkongo nini? Nini aliachaka Mkongo tena aseme Mungu mnamtaka? Bakubwa mkwa prida, wale bapadiri wale mukwa nabo angalisho sana. Mubaonee mbali, hajua haiko watu bazima wale, hapana. Utaona mwile marobe yabo, me haiko watu. Na biko banakulisha watu makomunio usiku na mchana, hapana. Haiko watu wale, hapana. Haiko watu. Ona gi watu walikufa mueste kule, lakini walifanyaka nguvu yote wakenda kutanana na ibilisi nanga, wakenda ongea na watu biko banaruka kubitumba, biko banaruka kumamaiti bado habayazika. Hapana. Ni vitu vya kukwaza tena, ni vitu yenyewe peke unasemaka Mungu wa Israeli, Mungu. Hivi vitu vinaexiste. Ni vitu vinaleta ole na huruma. Ni vitu vya huzuni. Vinaleta ole. Lakini tunajua Mungu wetu ni mwema na tunajua yote inaenda wezekana kwa sasa. Kila kitu inaenda wezekana.
Juu victoire imekuwa kote yetu, yote inaenda uwezekana. Tunajua Mungu wetu ni Mungu. Maombi yenye Bakristo biko banaomba busiku na mchana, bapastere habalale, bajakazi habalale. Kuko batu depuis vita ilianziaka, depuis balianza uwia batu mueste Nord Kivu, batu habiko banalala. Muna zile maombi tenda bure, haitenda bure hapana. Sie wote tunaomba usiku na mchana. Sie wote tunaomba. Na njoo vile ile maombi haitakufa bure hapana. Mungu analeta suluhisho. Solution inafika ya CONGO. Hii mapinduzi yote ya CONGO inaenda isha. Inaenda isha. Kagame afunge kinywa. Kagame afunge kinywa. Atoshe batu yake, hakuna ingine. Na kama habatoshe, utaregrete. Vye vitakufikia nyuma utaregrete. Kama uko na akili hivi kichwa chako ilishacheza buro zako hazikaze tena, wanzo batoshe mbele ya wakati. Juu kama ubatoshe, ole wako. Ole wako. Nawashukuru sana marafiki zangu. Nikiwaza tunaende hapa kwa siku ya leo. Mungu awabariki sana. Watu wanafuata Gisele Bio TV na watu wakunifuata mimi nawapenda. Tafadhali jiabone. Tafadhali like video, aime video, partage, like. Chaîne yetu endelee vizuri. Nawapenda. Nawashukuru wote wananifuata na watu wakunifuata. Mimi nawapenda kwa jina la Yesu. Tunamalizia hapa kwa siku ya leo. Wote walinifuata na wote wakunifuata mimi nawapenda. Tuendelee kupigana juu ya nchi yetu. Tuendelee kuwa kwa umoja juu nchi yetu iendelee kukombolewa. Wazalendo, Mungu awapatie nguvu kwenye fro. Hata ba FARDC Mungu awapatie nguvu. Wale kabisa venye bako kwa undani haiko wale bakorofi. Mungu awapatie nguvu, mpiganie ile nchi mpaka ile nchi iweze kukombolewa. Na waaga mubakie vizuri. Bye bye.